Wakimbizi nchini Uganda wanapambana kupata riziki. Wengine hujiingiza hata kwenye uhalifu ili kuishi. Hii ni kutokana na kukatwa kwa misaada. Wengine wanafanya ujasiriamali ili kupata riziki. Kupitia kazi za mikono kama utengenezaji sabuni, wameweza kumudu mlo kwa familia zao.
Kabla ya kutengeneza sabuni, baadhi yetu wasichana na wanawake walikuwa wamejiunga na makundi mabaya na waliishia kuolewa mapema na kupata mimba za bila kutarajia.
Kwa mujibu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, asilimia 70 ya wakimbizi katika kambi ya Nakivale ni wanawake. Wengi wanakabiliwa na ugumu wa malezi huku misaada ikisitishwa kutoka kwa wafadhili.
For example, we are seeing some of them are resorting to sale of their
Kwa mfano, tunaona baadhi yao wanauza mali zao, mbuzi, vitu vya ndani kama redio au simu, wanauza hivyo. Na kwa hivyo sioni aibu kusema haya kwa sababu tuko karibu sana na jamii. Jumuiya inayowapokea tayari inalia juu ya wakimbizi wanaoingia kwa siri katika vijiji vyao na kuwaibia. Hali ilivyo ni mbaya.
To their villages and stealing from them. That's how despicable the situation is.
Ujasiriamali ndio suluhisho pekee. Kwa wale wasiomudu, hali ni ngumu zaidi.
To be very honest with you, if donor support
Ikiwa hatutachukuliwa hatua za haraka, tutashuhudia janga lingine la kibinadamu. Kwa hivyo, ni kiwango gani cha mahitaji ya binadamu tunachozungumzia? Tunazungumza kuhusu dola za Marekani milioni 78 hadi 79 ifikapo mwaka 2024.
Rather US million dollars by 2024 February.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, Uganda ni miongoni mwa mataifa yanayohifadhi wakimbizi wengi. Hadi kufikia Disemba mwaka jana, wakimbizi zaidi ya milioni 1.4 na waomba hifadhi zaidi ya 32,000 walikuwa wanaishi katika kambi mbalimbali nchini humo.